Hata mapasta ni makoni manitu. Waongo hao, hawanitaki siku hizi. Unaenda kukopa gari, kanisa yako ni kidogo, ni hawa, ni wa machukura tu. Sasa inabidi kila saa ni kuvulisha watu kutoa. Wapendwa wandogo, mkitaka kwenda Ulaya toleeni Mungu.
Yes.
Wewe si uende kwanza wewe mwenyewe hiyo Ulaya.
God forbid.
Shut up. Uende wewe mwenyewe.
Is there anything wrong with your head?
Kwenda. Naachilia magari wewe mwenyewe umekopa. Gari gani? Naachilia gari gani? Unakopa pasta gari. Kanisa ni ya kulipa. Nyumba yako nao ni ya kulipa. Na gari nao ni ya kulipa. Sasa itabidi kila ukifungua ni ile gani? Malakai. Si unaona mnajua? Oh.
Yesu!
What do you say?
Mna guy. Oh, Mungu atusaidie. Usiniambie mambo ya shetani. Na usiniambie mambo ya Kenya baya. Na usiniambie one term ama two term. I don't care those
Unasikia wewe?
Don't care those dramas.
What?
Hata akuje tamu 20 niko na meno.
Jesus.
Hata nipea meno. Mind your own business. Maisha ya uongo. Maisha ya kudanganywa.
My God.
Atikopa ulipe mdogo. Niliombea moja jana, amekopa simu analipa 65 shillings per day. Sasa hana kitu.
Oh, poor child.
Sasa inabidi ang'ang'ane tu. Hata mkikutana akitaka anataka tu umkule.
What?
Anataka tu umkule.
Come again.
Anataka tu umkule, umlipe hata hiyo mea aweze apate kulipa hiyo mulika mwizi. Si ukae bila simu. Kwani simu ni tikiti ya kwenda mbinguni? Wacha kuambia shetani ati Kenya ni baya, tutafanya nini?
Why they talk to me like that?
Tuhame Kenya tuende wapi? Tena wewe si Mkenya.
Kichwa yako iko sawa, you man.
Wewe wacha kuniletea mambo ya ujinga. Nimeanzisha chama yangu mimi. Nimeanza chama yangu.
Can you go straight to the point?
Hello. Sorry, sorry.
Chama yangu inaitwa Sikiliza Mbinguni. Sikiliza Bwana Yesu. Wangapi wataka hiyo chama yangu?
Acha hiyo tabia.
Niliona mhubiri mwingine akisema ati ukiona pasta anavaa nguo ya kala ingine sio ya white, ati hana Mungu.
Mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Wewe stupid tu wewe. Mjinga wewe. Nilitahiriwa 72 ulikuwa wapi? Ministry ziko tofauti, si mpaka niwe na kama yako. Ya kunyoa kihara. Mbona wewe unanyoa kihara na maandiko yanasema msinyoe kihara? Mbona wewe mwenyewe ni kihara? Shut up. Ati sasa mimi sina Mungu.
Exactly.
Mimi si pastor. Semeni yes afande. Sema yes afande.
Look at you. Eh?
Na unafanya mkono hivi si ati yes afande. Sema yes afande. Kenya ni mbaya. What? Ni mbaya kwa watu wote.
Yes.
Who told you that?
Hizi mama yako.
Wao wenyewe wanakula, ni kutuibia tu nyimbo hapa. Wachawi warogi. Kila every 5 years watu wanakufa, watoto wao hawakufi. Laudi hata watoto wao wakufe tu, hata wao.
Oh my God.
Kwa nini wao hawaendagi mazishi ya watoto yao? Kila saa after 5 years watoto wakufe.
God forbid.
Na watu ni wa mdomo tu.
Do you know who you're talking to?
Mea ina hata iwe nyokwa. Kuna jina nilibadilisha juzi. Sasa naitwa Juda.
Hakuna.
Naitwa James Juda. Wa mama. Masaa imefika sasa uache story za mpango wa kando.
This man.
We mpango wa ndani umeshindwa kwa nini? Bwana yako anachukuliwa Na mwanamke wazimu mwenye mapepo. Why? Kwa sababu hauna Mungu.
My God.
Ati saa yako naomba mpango wa kando akufe.
This man.
Mpango wa kando akikufa na bwana yako ni mtangatangi, utaua wanawake wangapi? Eh? Leo ako na huyu, leo ako na yule. Si mapenzi ya bwana yako, ni mfungwa yule.
Jesus.
Mnisikilize wale mnatangatanga kwa Facebook na kwa TikTok. Wake za watu mtoke kwa hizo TikTok.
Nani? Naeleza wewe.
Unless you are doing something. Wanakuchukua kwa TikTok ama kwa Facebook, anaenda na picha yako, anafanya mapenzi nayo. Nisikilize tu. Anachukua picha yako anaitumia. Vita vyetu si vya damu na nyama, tunapigana na maroho.
Ah, leo huyu Jemo pia yeye ametupima bana. Kwanza yeye ndiye anakatanga hata 500, anakataa 1,000. Lakini sasa leo yeye ndiye ameamua kulecture mapasta wenye kazi yao ni kufunza watu namna ya kutoa matoleo kanisani. Ndiyo, sikatai kuna mapastors wako na fuliza, kuna mapastors wanajaribu kuishi lifestyle tofauti. Lakini sasa Jemo ni pastor na yeye kwanza anakuanga live akikataa sadaka ya 500. Sasa leo ameamka anapiga lecture watu wenye hata hawajakataa hiyo 500, wanatafuta 200. Yaani huyu Jemo pia yeye sometimes anaweza tushtua kidogo, kwa sababu ukifuata maneno yake yenye ameongea leo si yenye ataongea kesho. That is why yeye mwenyewe anasemanga yeye si pastor. Anyway, ukiangalia saa hii a lot of pastors saa hii wanajaribu kuishi luxury life, wanataka yani ile luxurious maisha ya juu. So unapata anajaribu ku leverage maneno, yani watu wamchangie at least either anunue gari ama yani aishi life poa. So hii inafanya hata unapata wengine wako na fuliza, wako na loans venye Jemo anasema, na hiyo ni kawaida. Lakini sasa saa hii ile video yenye tulileta jana iliongelea mambo na mapastors kuexhaust yani church members. Kazi inabaki tu ni kuchanga kanisani. Mtu analala njaa ocha, lakini analeta pesa church. Kwa sababu gani? Ati pastor ndiye amesema. Na ni ukweli inafanyika, hiyo si jokes, si uongo. Hiyo ni vitu inafanyika sahii kwa hizi makanisa. Unapata pastor anaishi maisha mzuri, lakini church members wengi wao wanahangaika na umaskini. Maybe mtoto amefukuzwa school fees, maybe hata watoto hawajakula, lakini pesa yenye alipata kidogo amepelekea pastor. Kwa sababu gani? Alidanganywa hiyo ndio njia peke yake ya kupata baraka.